Wakitaka tuendelee kufanya kazi na sisi tuko tayari kufanya kazi. Wajue ya kwamba Ruto akiwa huko, Uhuru amekalia kiti hapa.
Kauli ya Rais Uhuru Kenyatta sasa imetimia. Rais Kenyatta akikatiza mipango ya kuhudhuria kongamano la mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa huko Newyork, Marekani, na ambalo linaanza Jumatatu na kuchukua wiki nzima kwa sababu naibu wake William Ruto angali anahudhuria vikao vya kesi dhidi yake katika mahakama ya ICC. Kupitia taarifa kutoka kwa mwakilishi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa Macharia Kamau kwake Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon, Kenyatta amesema kuwa Kenya haitakuwa na mwakilishi wowote katika kongamano la 68 la Umoja wa Mataifa. Barua hiyo inasema kuwa hata mwakilishi wake wa Kenya katika Umoja wa Mataifa Macharia Kamau ameagizwa kurejea nchini kwa ushauri kutoka kwa rais.
Kenya informed the UN Secretary General that the political space for continuous cooperation was rapidly being eroded and the country was weary that the dire consequences of these developments seemed lost to the ICC interlocutors.
Rais Uhuru alikuwa amepangiwa kutoa hotuba katika kongamano hilo na inakisiwa kuwa angetumia fursa hiyo kulirai Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzingatia athari za rais na naibu wake kuwa katika vikao vya kesi kwa wakati mmoja. Rais Uhuru analalama kuwa ICC haionekani kufanya kasi katika uamuzi kuhusu naibu wake kutohudhuria vikao vyote. Katika barua hiyo, Rais Uhuru anamweleza Ban Ki-moon kuwa ni desturi nchini kuwa rais na naibu wake hawawezi kuwa nje ya nchi kwa wakati mmoja.
Ni lazima pia wajue na waheshimu ya kwamba sisi pia tuko na katiba. Tunaelewana? Haiwezekani iwe Ruto yuko nje na mimi niko nje.
Barua hiyo inasema kuwa Rais Uhuru kutohudhuria kongamano hilo imesababishwa na ari yake na naibu wake Ruto kutokatiza ushirikiano na ICC, japo inaathiri utekelezaji wa majukumu yao kwa taifa la Kenya. Sasa Kenya haitawakilishwa na yeyote katika kongamano hilo kwa mara ya kwanza tangu kuwa huru na kujiunga na mataifa ya Umoja wa Mataifa. Haya ni licha ya kuwa Kenya imekuwa kiungo muhimu katika usalama wa Afrika Mashariki na masuala ya kiusalama yanapangiwa kujadiliwa kwenye kongamano hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.